Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba kuna vita ambayo inahusisha moja kati ya mabomu hatarishi yale ya nyuklia. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya uhalisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Kutakuwa kuna ujumbe gani ambao umeweza kuambatana na mazingira ya njozi kama hii. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya hali ambazo unapitia na hali hizi zinakufanya wewe uweze kupitia kwenye kipindi fulani ambacho kinaweza ikawa ni cha aina fulani. Hivyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia ni wakati mzuri wa kuweza kuhakikisha unatimiza ama unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwa na maendeleo fulani ama kuwa na hali fulani ambayo inaweza ikakuimarisha na kukujenga. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuongeza kasi zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira yako katika hali ambayo inakuwa ni ya uzuri zaidi. Fanya kitu ambacho ni cha muhimu, fanya jambo ambalo ni la muhimu zaidi, huku zaidi ukiendelea kumtanguliza Mungu katika yote. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likawa ni lenye kukuimarisha na kukuendeleza na kusogeza wewe sehemu fulani. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna vitu ambavyo vipo vinavyokusukuma wewe kuweza kuendelea ama kufanikiwa zaidi, na hii inakutengenezea mazingira ya ukubwa katika hali ya kuweza kujenga, kuendeleza ama kukuza kipaji chako. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kinachotakiwa ni kuendelea kumwomba Mungu, mshirikishe Mungu katika yote, huku ukifanya kazi kwa bidii. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni kubwa zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kukusukuma wewe kwenye mafanikio na kuzidi kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Hakika hii inapendeza zaidi, kubwa zaidi. Mtangulize Mungu katika yote ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kitazidi kukujenga na kukuimarisha na kukupa hali ambayo inaweza ikawa ni nzuri ya kuweza kukua zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa jambo ambalo linaweza likawa ni hatarishi. Inachotakiwa ni kuweza kuongeza zaidi hali ya kuweza kuwa na umakini mkubwa, lakini pia kuweza kutambua na kubaini ni kitu gani ambacho ni cha muhimu na cha msingi zaidi kuweza kukifanyia kazi katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo linaweza likakusaidia kufika sehemu fulani ama kuweza kukuza kile kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Hivyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye hutokuja kujutia baadaye, na hii ni kwa kutengeneza mazingira yako ambayo yanakuwa ni mazuri ama yanakuwa ya usahihi zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umekuwa ukijaribu kuweza kujipambania. Ni kitu ambacho ni kizuri na kikubwa zaidi. Ni jambo ambalo ni zuri pindi ambapo unakuwa ukijipambania, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akasimama kwa ajili yako. Nafasi ambayo umeipata basi hakikisha unaitetea vyema, lakini pia hakikisha kwamba unazidi kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kuimarisha kitu ama jambo ambalo lipo kwenye mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi, kubwa zaidi. Muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika yote. Ni kitu ambacho pia kinaweza kukufanya ukapiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwa mpole. Kama unafahamu ama kama unajua kwamba kuna kitu fulani ambacho inatakiwa uweze kukifanya kwenye mfumo wa maisha yako, basi ni wakati wa kuweza kutuliza akili yako, kuwa mpole, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye utabaini ni wapi pa kuanzia, lakini pia utaweza kubaini ni kipi uweze kufanya ili kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika jambo hilo. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi pindi ambapo utakuwa mpole, lakini pia utakuwa ukiweza kuwa ni mtu ambaye una imani na kile kitu ambacho unakifanya. Ni jambo ambalo ni zuri na kubwa zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba inatakiwa uweze kutafuta suluhu pindi ambapo matatizo yanatokea. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa zaidi pindi ambapo utapata suluhu ya matatizo ambayo yanaweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako. Hii itakutengenezea mazingira makubwa ama mazingira mazuri zaidi ya kuweza kufanikiwa katika hali ya ukubwa, lakini pia kuendeleza kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni zuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi.